Yesu tena. Ni furaha yangu kuweza kufika tena katika hema ya Bwana kwa ajili ya kuja kumwabudu, kumshukuru na kumtukuza kwa ajili ya yote anayotendea. Haleluya! Nipigie makofi yule aliyewezesha kufika. Basi ni kipindi kingine kizuri, kipindi cha neno. Ningependa tukasimame kwa heshima ya Bwana aweze kukabidhi kipindi hiki kwake yeye atutiaye nguvu. Haleluya! Baba Mungu uliye mtakatifu, ninakushukuru kwa masaa na majira haya tena, nasema ni asante. Ni wewe tu pekee Baba uliyetuwezesha kufikisha muda huu, nasema ni asante. Jinsi Baba ulipoanza nasi tangu tulipoingia katika hema hii, naomba ukapate kuzidi kuwa pamoja nasi hata katika kipindi cha neno. Tangulie sote Baba, ukaweze kutubariki kupitia neno hili litakaloenda kulinena, likaweze kutufungua katika vifungo mahali shetani amekuwa ametufunga. Nimeomba haya yote nikiamini Baba uko pamoja nasi na umeenda kutenda, na ni kwako Yesu naomba nikisadiki. Tumsifu Bwana Yesu. Kwa faida ya walionisahau, kwa wale wanaonisikia sauti hii, wale wanaotutazama, kwa majina yangu najulikana kama Mtumishi Festus Nzai, mwana wa bahari. Haleluya. Ni mzee mahali hapa, nikiwa na mke mmoja na watoto wengi tu. Haleluya. Tumsifu Bwana Yesu. Kwa wale watazamaji wetu, sisi tunapatikana katika platform zote, Facebook, Twitter, Instagram, haleluya, YouTube, WhatsApp, TikTok kama The True Gospel to the World. Haleluya. Ukisearch hapo utapata mahubiri yetu, nyimbo zetu na utabarikiwa tu. Haleluya. Basi sitapoteza wakati, tutaenda moja kwa moja katika neno letu la siku ya leo. Kwa Jumapili njema Bwana ameifanya. Haleluya. Kichwa cha ujumbe wangu kinaenda kama kufanana na Yesu. Tumsifu Bwana Yesu. Kufanana na Yesu. Kila mmoja wetu huwa tunapenda, tunaimba, tunanena, tukisema tunataka tufanane na Yesu, kwa sababu tumekwisha fahamu na kujua kwamba Yesu pekee ndiye njia ya uzima wa milele na Yesu ndiye kila kitu. Tumsifu Yesu. Sasa tutaenda kujifunza pamoja, je, katika mienendo yetu tunayoenenda ama katika njia zetu tunazozishika, je, tunafanana naye kweli kama jinsi tunavyoimba, ama tunaimba lakini mienendo na matendo yako nje? Tumsifu Yesu. Mtangulizi amesema itakuwa na faida gani unaenda kwa fundi cherehani unamwambia nishonee hii design, mara kuna design kama vile vinyozi. Ukienda kwa kinyozi, kwa hiyo ni mtu anaitwa baba, kuna karatasi pale, wewe na style, unamwambia ninyoe kama huyu. Sasa wale wamama wa tano wako na hiyo, kuna karatasi kubwa tu ina mastaili pale, taka shati yako ama dress yako shone vipi, unaongea, unamwambia nishonee kama hiyo, wakati unajua kabisa hiyo unayosema nishonee kama hiyo, huyu aliyoivaa tayari. Sitaki kuongeza wala kupunguza. Tumsifu Yesu. Sasa tukiwa kama wateule ambao tunasema Yesu ni Bwana na tuko pamoja naye, kama vile nyimbo inasema Bwana sehemu yangu, rafiki yangu, na tunasema pamoja nawe nitatembea nawe. Amosi anasema wawili hawawezi kutembea pamoja wasipofanya nini? Wasipopatana. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukisema Bwana sehemu yangu, unatakiwa yale Bwana. Unajua sisi wateule, acheni niwaambie tu kweli, Yesu alitupenda zaidi ya jinsi wewe unavyojua anavyokupenda. Yaani alitupenda zaidi. Kwa sababu gani? Kwanza alitanguliza manabii, pili akaleta mitume, tatu akajileta yeye mwenyewe physical akiwa na mwili huu wa damu na nyama. Ni kwa ajili ya nafsi yako wewe Lena isipotee, kwa ajili ya nafsi yangu mimi mwana wa bahari isipotee, bali ikaweze kufanya nini? Kuwa safi na salama milele na milele, wakati huu atakaporudi na kutuchukua kwenda katika mji ule mpya Yerusalemu alienda kuandaa kwa ajili ya wale wanaoitwa wake. Tumsifu Yesu. Unafikiri ni upendo wa kiasi gani? Tena zaidi, kwa heshima zake zote, taadhima zake zote, akakubali kupigwa mijeledi. Simshatazama ile sinema wanaoita sinema ya Yesu. Kuna watu wakitazama huwa wanalia, huwa nawaona mimi wanalia kwa sababu wanaona yani aliteswa. Kwa hivyo kile kilio kinamaanisha kwamba kilifanywa mtu mateso ambaye hakustahili, ni kwa ajili yako mimi na wewe. Alafu tunafika mahali unauchezea huo wokovu. Tumsifu Yesu. Mimi humuomba Mungu sana nitie nguvu, nisiwe kati ya hao ambao wataweza kupotea, bali nikaweze kupokea zawadi yake kuu. Tumsifu Bwana Yesu. Sasa unaambiwa kabla uanze kumwiga mtu na uweze kufika mahali useme nataka niwe kama Helena, kwanza unapaswa kumjua Helena ni mtu aina gani, unapaswa kumfahamu yeye ananena vipi. Tumsifu Yesu. Sasa kichwa cha ujumbe kimetoka katika kitabu cha Waefeso 5:1. Msomaji ndio tumeanza
Kitabu ni Waefeso mlango wake ni wa 5 kuanzia mstari wa kwanza.
hiyo moja tu.
Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa.
Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Tumsifu Yesu. Tumsifu Bwana Yesu. Tunaambiwa tumfuate Mungu kama jinsi watoto wanaopendwa. Tumsifu Yesu. Si ni kweli kwamba Yesu alitupenda, maana alitufia msalabani kwa ajili ya mimi na wewe tuweze kuacha yale maovu tulikuwa tukiyatenda ili tukaweze kurithi uzima wa milele alioahidi kwa wale walio wateule wake. Tumsifu Yesu. Sasa twende katika kitabu cha Isaya. Isaya hapo 9 mstari wa 6. Ninazungumza kuhusu huyu Yesu upate kumjua kwanza yeye ni nani, ndio ufike mahali useme utafanana naye, alafu tutaenda kwa yale ambayo yeye aliyafanya. Je, wewe nao unafanya? Isaya 9:6.
Kitabu ni cha Isaya mlango wa 9 mstari wa 6. Nasoma kwa jina la Yesu.
Yeah.
Maana kwa ajili yetu
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume,
tumepewa mtoto mwanaume,
na uweza wa kifalme
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Mstari wa 7. Maongeo ya enzi yake
Maongeo ya enzi yake na amani
na amani hayatakuwa na mwisho kamwe.
hatakuwa na mwisho kamwe.
Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme
Katika kiti cha enzi cha Mfalme Daudi na ufalme wake,
wake, kuuthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele.
kuthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Tumsifu Yesu. Huyo ndiye yule ambaye tunayemlilia tukisema kwamba toka tufanane naye. Tumsifu Yesu. Tunaambiwa yeye atakuwa mshauri wa ajabu kwanza, Mungu mwenye nguvu, alafu utawala utakuwa mabegani mwake. Tumsifu Yesu. Yaani hii inamaanisha nini? Ukisema mimi nataka kufanana na Yesu, na kweli kwa matendo yako kufanana naye, utakuwa mshauri wa ajabu. Utaweza kufanya ndoa za wengi, utaweza kuunganisha wawili waliokuwa wanatengana na ukaweza kuwapatanisha, kwa sababu umefanana na Yesu. Maana Yesu alikuwa mpatanishi, alitupatanisha sisi na Mungu. Tumsifu Yesu. Wakati sisi walikuwa ni waovu mbele za Mungu. Tumsifu Yesu. Utakuwa mwenye nguvu, utakemea pepo na atatoroka kwa sababu uko na nguvu. Tumsifu Yesu. Ufalme, utawala utakuwa mabegani mwako. Wachani niwaambie tu ukweli, ukiwa na Kristo ndani, mahali popote utakapoenda utaona utawala unakufuata tu. Mnaweza kuwa watu 10 pale, lakini katika jambo ambalo pengine mngelifanya ukafanya kusikia wewe karabu, utaongoza hao wenzako. Kwa sababu gani?
Utawala wa Kristo mabegani mwako. Tumsifu Yesu. Sasa hapo utakuwa unakamilisha kufanana na Yesu. Tumsifu Bwana Yesu. Lakini ukiona umeenda mahali hakuna atakayetambua kwamba Helena yuko hapa, jiulize maswali, je, mimi nafanana na Yesu? Tumsifu Bwana Yesu. Sasa huyo ndiye Yesu ambaye tunamuimba, tunataka tufanane nawe Bwana, nataka kukuona Bwana, nataka niwe kama wewe Bwana. Huyo ndiye Kristo. Tumsifu Yesu. Sitaendelea huko kwingine, bado utajisomea mwenyewe. Haleluya. Nataka tukasonge na maandiko. Nataka utembee nami pole pole. Pole pole. Nataka tumjue huyu Yesu kwanza hasa ni nani. Twende katika kitabu cha Wafilipi 2:1. Sasa hapa Yesu alikuwa anajaribu kutuonyesha kwamba unataka kuwa kama nani ama utembee katika hali hii. Tuendelee, tuanze 2 hapo 1, tusonge na tukisonga.
Kitabu ni Wafilipi 2 mstari wa kwanza. Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo,
Basi ikiweko faraja yoyote katika Kristo,
yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi,
yakiweko matulizo yoyote ya mapenzi,
ukiwako ushirika wowote wa Roho,
ukiweko ushirika wote wa Roho,
ikiwako huruma yoyote na rehema,
ikiweko huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, mapenzi mamoja, wenye roho mmoja, mkilia mamoja.
ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho mmoja, mkinia mamoja. 3.
Tuendelee.
Msitende neno lolote kwa kushindana
Msitende neno lolote kwa kushindana, wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu
wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
bali kila mtu angalie mambo ya mwingine.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuweko ndani ya Kristo Yesu.
6.
Piga tupozi kwanza, mtaendelea baadaye. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hapa mwandishi wa neno hili Paulo anatujaribu kutuonyesha yule ambaye tunayesema tunataka tufanane naye, yaani Kristo, ni mtu wa aina gani? Yaani kwanza anasema kwamba kila mmoja unacho chochote unachokifanya usikifanye kwa ajili yako wewe, kwa faida yako. Yaani ikiwa wewe unaimba ama wewe ni kiongozi katika timu ya uimbaji, kama jinsi sasa tuko na harakati za kurekodi. Sasa kiongozi wetu ambaye ni mwalimu na Fatuma washukuriwe kwa sababu katika hali yote mwalimu anayofahamu kuhusu muziki amejaribu kutufanya pia sisi nasi tunajua kuimba na takufikia mahali kuweza kufahamu kwamba tunapaswa kuimba namna gani. Tumsifu Yesu. Maana ametufunza mengi kiukweli, na tulienda kujifunza zaidi mengi tulipofika studio. Sitaki kuwafunulia usiri, ukitaka kujua kile tunakutana nacho huko tuambatane leo. Tumsifu Yesu. Sasa Yesu anasema ukitaka kuwa kama yeye, basi unuhakikishe kile unachokifanya usikifanye kwa ajili ya faida yako. Yaani kama wewe ni mwombezi ama kama unaomba, hakikisha maombi unayoomba ni kwa ajili ya kumuondoa mwenzako katika kifungo mahali amefungwa. Tumsifu Yesu. Na hiyo ndiyo aina ambayo Yesu inampendeza. Haleluya. Mhubiri wa kwanza akasema usiombe ukasema Baba bariki kazi yangu. Omba ukisema naomba mimi jinsi ulivyoniteua na kuniokoa katika ile dhambi, naomba pia baba yangu, mama yangu, ama ndugu zangu na dada zangu ukawatembelee na ukawaguse jinsi ulivyonigusa mimi, ili pia nao wakaweze kuja kwako, maana ni watu wako. Tumsifu Yesu. Na utabarikiwa tu kiukweli, kwa sababu hasa Mungu huwa anapenda yule anayejinyima kwa ajili ya mwingine. Tumsifu Yesu. Ndio maana Yesu akatuonyesha mifano kwa matendo, yeye mwenyewe kutenda. Tumsifu Bwana Yesu. Lakini sivyo ilivyo. Wateule wa leo wanafanya ile inaitwa vice versa. Yaani Anataka yeye aonekane kama yeye. Mimi nimeokoka, tanaambia nini? Mimi kama sikuenda Jumapili kuna uimbaji hapo. Tumsifu Yesu. Tumsifu Bwana Yesu. Nisipoenda watajua kwamba mimi sikuja. Maana hiyo kanisa wewe inaboresha. Tumsifu Yesu. Wewe ni nani? Wewe si lolote mbele ya Kristo. Ni neema tu uliyokuangukia. Waswahili wakasema aliyekupa wewe kiti ndiye atalipa mikumbi. Kumaanisha kwamba anaweza badilisha wakati wote akakuondolea kiti na akanipa mimi, wewe ukarejeshwa ile kumbi ilikuwa nikakalia mimi. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo unapaswa kujifahamu na kutambua kwamba kweli kama wewe unaenenda jinsi Kristo alivyo, unapaswa kuenenda na kumwiga Kristo, maana alikuwa hapa duniani kwa mwili huu wa damu na nyama, na ametenda mengi kutuonyesha kwa mifano. Tumsifu Yesu. Yesu tunajua ndio Mungu, ama sinani hajui kwamba Yesu ni Mungu? Je, alikuwa anahitaji mpaka afunge ndio afanye mambo yake katika dunia hii? Hakuwa anahitaji, lakini alifunga siku 40 kisa na madhumuni kumwonyesha yule mwanadamu ama kumpa mwelekeo kwamba kunaye mambo mengine ukiwa na mwili huu wa damu na nyama hautaweza kuyafanya pasipo kufunga na kuomba, kwa sababu sisi ni watu wa kujaribiwa kila wakati. Tumsifu Yesu. Hii wiki nimekuwa na kibarua town Majengo kule karibu na ile mtambo wa ajabu. Kiukweli ukiwa umekaa kwa nyumbani unaweza sema mimi niko sawa, lakini ukitoka nje, waheshimuni sana hawa madereva matukutuku, waheshimuni. Maana ikiwa kwamba hapa ndani una mzee wako dereva wa tukutuku ama bodaboda, jitahidi sana kumpenda kikweli kweli, maana hayo unayoona huko nje ni makubwa. Tumsifu Yesu. Tumsifu Bwana Yesu. Sitamsahau ndugu yangu Beni hapo. Huyo ndo anakutana na makubwa, maana yeye anavuka mpaka boda. Anavuka boda. Yaani ukisema Kenya wewe ni mkora, unaenda unakutana na wakora wa zaidi Uganda. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Bwana Yesu. Tuendelee mtumishi. Tulikuwa tumefika mstari wa ngapi? Wa 6.
Amina. Endelee mstari wa 6. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Yeye kwanza alikuwa namna ya Mungu,
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
bali alijifanya kuwa hana utukufu,
bali alijifanya kana kama hana utukufu,
akatoa namna ya mtumwa,
akajitwalia namna ya mtumwa,
akawa ana mfano wa wanadamu.
akawa na mfano wa wanadamu.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
Tena alipoonekana na umbo kama la mwanadamu,
alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti.
alijinyenyekeza akawa mtiifu hadi akawa mtii hadi umauti.
Akawa mtii hata mauti, hata mauti.
Tumsifu Yesu.
Naam, mauti ya msalaba.
Naam, mauti ya msalaba. Tumsifu Bwana Yesu.
Amina.
Najaribu kueleza nini ama najaribu kufundisha nini? Unapoteuliwa na kuwa mteule, hii naongea general, siongee kwa ajili ya idadi viongozi, naongea kwa general. Unapoteuliwa wewe kama mteule, kuna jukumu Mungu amekupa katika maisha yako kwanza, halafu na familia yako, na halafu na familia ya wa taifa, mataifa kote duniani. Tumsifu Yesu. Sasa usichukue hiyo nafasi ukaanza kupigia wengine mawe kwa kujiinua. Maandiko yanasema Mungu, yani Yesu aliyekuwa asili yake yeye ni Mungu, kama tunavyojua kwamba Yesu ni Mungu, lakini hakuliona hilo, bali alijinyenyekeza chini. Tena anasema hadi umauti msalabani. Tumsifu Yesu. Sote tunafahamu, tunajua yale Yesu aliyopitia. Haleluya. Sasa basi, kwa sababu tunaimba na tuna maombi yetu, kila mmoja afanane naye huyo Yesu kwa matendo, kwa nia na kwa fikra, tuweze kufanana naye. Tunapaswa kuiga yale yote aliyoyafanya akiwa hapa duniani. Wewe unapaswa kuwa mnyenyekevu siku zote. Unapoomba nyenyekea, unapohitaji lolote nyenyekea, unapohudumu kwa ajili ya chochote, huduma yoyote, aidha ni uimbaji, kuwa mnyenyekevu ili mwingine aweze kuona kweli huyu anafanana naye. Tumsifu Yesu.
Isifike mahali ukaanza kusema kama vile kwa wale wenzetu kule nini, wale ndugu zetu wengine katika ile shule yao inaitwa madrasa, kuchapwa sana pale. Utafika mahali yani mtoto anachukia ile kuenda madrasa kwa sababu anaona yani hii ni nini, kwa sababu ile elimu ya kama ni ya lazima. Lakini wewe Mkristo unapaswa kuwa tofauti, kwa sababu Yesu hakuna mahali alitandika mtu kwa sababu kwamba eti hataki kufanya nini, hataki kufuatana naye. Haleluya! Kikoto kilitumika wakati alipoona hekalu lake ama hekalu la baba yake linafanya biashara ambazo sizo. Tumsifu Yesu. Na kikoto cha leo unaona ukifika mahali umejua kweli, kama hivi tunavyofahamu hapa kwamba marembo hususan usukaji wa manywele ni dhambi, lakini fike mahali wewe unafahamu hilo ukaanza kufanya hivyo vitu, unajua utapigwa mkokoto ama ujui, utatandikwa. Unaweza usifahamu kwamba Yesu anakutandika, lakini wewe unatandikwa. Inaweza kufika mahali ukawa ni mtu wa kuumwa kila mahali, ni wewe ukisikia wenye mahitaji waje mbele, wa kwanza kuja. Kwa sababu gani? Yesu anakutandika uweze kufahamu kwamba mimi ninamkosea Bwana, na si kwamba unamkosea kwa sababu hujui, unajua. Na hiyo ndio kitu Mungu anachukizwa sana, kama mjajua ule ukweli. Mungu anachukizwa na mtu anayetenda jambo ambalo kwa kutenda hivyo anajua ni dhambi, alafu anatenda, huwa anakasirika sana. Na ndio maana maandiko anasema mtu huyo, ukisoma Wakorinto wa pili wa kwanza 10 hapo 26 hapo inasema hakuna dhabihu inayoweza kumwokoa mtu kama huyo, kwa sababu dhabihu ambayo inaweza kukuokoa wewe ni ile damu iliyomwagika msalabani na Yesu Kristo. Na sasa huyo ambaye ndio angekuokoa wewe umemdharau, hiyo ndio inaitwa makufuru. Na makufuru, mtu anayetenda makufuru na huwa hana msamaha mbele za Bwana. Hivyo tunapaswa kuwa wanyenyekevu mbele ya Kristo na mbele ya neno lake. Tumsifu Yesu. Huko mbele utajisomea wenyewe. Nataka tusonge na maandiko. Nataka tuangalie andiko lingine, Mathayo 16:14. Bado tunaenda tumjue huyu Yesu ni nani na Yesu je anatakaje? Ndipo fike mahali ukionekana kama Petero, kwambie mtu huyu anafanana na maneno kama vile Yesu. Sasa uamue wewe utamkana ama utasema ni kweli.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 14. Nasoma kwa uwezo wa Yesu. Wakasema, wengine hunena yu Yohana Mbatizaji.
Wakasema Mathayo 16:14. Ni hapo hapo. Tusome na
Wakasema wengine hunena yu Yohana Mbatizaji,
Wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia
wengine Eliya, wengine na Yeremia au mmojawapo wa manabii.
au mojawapo manabii.
15 Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia, nanyi mwanena kuwa mimi ni nani?
16 Simioni Petro akajibu akasema,
Simioni Petero akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
17
Tosha, tumsifu Yesu. Samahani, ni 16:24. Poleni.
24 Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake,
Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake,
mtu yeyote akitaka kunifuata
mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate.
na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate.
Hapo tu. Tumsifu Bwana Yesu. Tumsifu Bwana Yesu. Hapa Yesu ananena akisema, yoyote atakaye kunifuata mimi ama yoyote atakaye kufanana na mimi, basi kwanza na ajikane yeye mwenyewe, yaani uikane hadi nafsi yako, halafu utwae msalaba wako umfuate. Tumsifu Yesu. Hapo utakuwa uko sawa na Yesu. Tumsifu Bwana Yesu. Je, kuikana nafsi yako ni nini? Ni kufika mahali kimeumana, yaani umepitia makuu kwa ajili ya Kristo, lakini bado Unasema kama ni kufa wacha nife, ama kama ni huyu kupotea, kama ni kazi wacha ipotee, lakini sitamwacha Kristo. Yaani umeamua kama vile wanavyosema kufa gari kufa dereva. Tumsifu Yesu. Halafu utwae msalaba wako. Msalaba wako ni nini? Yesu alikuwa anajaribu kutufundisha nini? Alikuwa anajaribu kutuambia kwamba wokovu sio ushabiki kama vile mchungaji wetu husema ni timu ya mpira ya Manchester waliofungwa jana. Tumsifu Yesu. Tumsifu Bwana Yesu. Bali wokovu ni wewe mwenyewe binafsi. Sasa unatakiwa wewe kama wewe kwanza ujihoji, je, mimi kama mimi Nzai mwana wa bahari aka mteule, maneno yangu, matendo yangu, tabia zangu, je, zitaweza kunipa kibali Yesu atakaporudi? Tumsifu Bwana Yesu. Hapo utakapojihoji na ukiona kwamba wewe huenendi jinsi Kristo alivyo, sasa unapaswa kurudi katika njia iliyonyooka, ambayo ni kumfuata Yesu jinsi atakavyo. Lakini ukiona haenendi hii jinsi ilivyo, wachana nayo. Lakini wokovu wetu kwamba siku hizi wamama wanakuja kanisani, maana mlumangu anaenda kanisani. Tumsifu Yesu. Watu wanaenda kanisani kwa sababu bwanangu anaenda kanisani ama mke wangu anaenda kanisani, kwa hivyo nami wacha nimfuate. Lakini hawajajihoji wao wenyewe, ninaenda kanisani kwa sababu natafuta nini ama nataka nini? Tumsifu Yesu. Ambapo hapo ndipo wengi hupotea, kwa sababu yule rafiki yako unayemuona kwamba yeye ni rafiki yako unayesaidiana katika hali za kidunia, unayemwomba chumvi na kukupa, kesho atakapokengeuka wewe nawe, kwa sababu waenda kanisani kwa ajili ya yeye, nawe utabidi umfuate kwa sababu ni rafiki yako. Tumsifu Yesu. Kumbe kwa kufanya hivyo unapotea, wakati haipaswi kuwa namna hiyo. Maana maandiko yanasema, ukisoma Warumi mbili kama sikosei, mstari wa 6 anasema siku hiyo kila mmoja atahukumiwa kulingana na matendo yako. Tumsifu Yesu. Hatutahukumiwa pamoja kama mimi na wewe ndugu Karabu. Wewe kama Karabu utasimama mbele ya kiti cha enzi cha mwana wa Adamu, nami nitakuwa nyuma yako kama Nzai, yaani kama vile unavyofunga foleni hospitali kwa sababu ama dukani unataka kuhudumiwa, ndivyo itakavyokuwa siku ya hukumu. Tumsifu Yesu. Sasa utashangaa ukimwona Karabu pengine anahukumiwa kwa sababu alikuwa mwizi, halafu wewe unahukumiwa kwa sababu ulikuwa mzinzi. Ushangae, bwana huyu tulikuwa tukishiriki pamoja, mbona anahukumiwa tofauti? Matendo yake ndiyo atakayoandamana naye. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo unapaswa kujihoji, yaani kubeba msalaba wako ni wewe kama wewe. Usiseme oh, ninafanya hivi kwa sababu mume wangu mimi ni mchungaji. Siku ya hukumu hakuna cha huyu alikuwa mwanangu, wala huyu alikuwa bwana yangu, wala huyu alikuwa ndugu yangu. Kile wewe kama wewe. Ndipo Yesu akawaambia mama yake na wale walikuwa wakiandamana na mama yake, wakati wanamuona Yesu kimeumana kweli anachapwa, wakaanza kulia kwa sababu wanamwonea huruma. Yesu aliwatamkia nini? Msinililie mimi, bali jililieni nyinyi na nafsi zenu na vizazi vyenu. Kwa sababu gani? Alitambua kwamba yeye wakati wake umefika kupokea anachokupokea, na wewe ukifika, je, utapokea nini? Tumsifu Yesu. Leo hii wengi wanakengeuka makanisani kwa sababu amemwona kiongozi wa wazee juzi ameenda kunyoa ile inaitwa dege, naye ananyoa hivyo akisema hata kiongozi wa wazee mwenyewe ananyoa hivyo. Utapotea, kiongozi wa wazee hana mbingu. Usifanye kwa sababu nilimwona mama fulani ameenda hivi ama amevaa hivi, mimi nami acha niwe hivyo. Utapotea. Huyo unayemuiga hana mbingu. Mbingu iko na Yesu na neno lake siku zote litasimama katika ukweli. Tumsifu Yesu. Tumsifu Bwana Yesu. Sasa nataka tukasome andiko lingine. Nimesema tutaenda kujifunza mambo kadha wa kadha ambayo Yesu alituonyesha kwa mifano na matendo. Tumsifu Yesu.
Tusome katika kitabu cha Mathayo 20:20. Kuna vijana wawili walitaka kupata ile kitu kinaitwa wokovu, lakini Yesu akawaambia hakuna kitu namna hiyo. Mathayo 20:20. Tutasonga songa tu.
Mathayo mlango wa 20 mstari wa 20.
Yeah.
Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe,
Ndipo mama yao wana wa Zebedayo wakamwendea pamoja na wanawe, wakamsujudia na kumwomba neno.
akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini?
Akamwambia, wataka nini?
Akamwambia, agiza kwamba hao wanangu wawili
Akamwambia, agiza kwamba hao wanangu wawili
waketi mmoja mkono wa kuume
waketi mmoja mkono wa kuume na mmoja mkono wa kushoto katika ufalme wako.
na mmoja mkono wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywa kikombe nitakachokinywa mimi?
Je, mnaweza kunywa kikombe nitakachokunywa mimi?
Wakamwambia, twaweza.
Wakamwambia, twaweza.
Akawaambia, hakika mtakinywa kikombe changu, lakini kuketi mkono wa kuume
Wakamwambia, hakika takinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wa kuume, mkono wangu wa kushoto, sina amri kuwapa,
na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari
bali watakayowekewa tayari na Baba yangu.
na Baba yangu.
Piga pause hapo. Tumsifu Yesu. Hawa wana wa Zebedayo walikuwa wanataka ile kitu inaitwa shortcut. Tumsifu Yesu. Yaani wamekuwa na Yesu sasa, baada ya kwamba watembee na Yesu katika yale anayowatendea waweze kufahamu kwamba haya anayoyatenda ni kama anatufunza sisi. Wao wakataka ile inaitwa shortcut, kwamba eti Yesu awaambie sasa, wewe utakao kulia na wewe utakao kushoto, alafu wakitoka hapo waendelee kupona tu raha za dunia, kwa sababu Yesu ashawatamkia tayari. Tumsifu Yesu. Lakini Yesu akaonyesha sio namna hiyo. Kwa sababu gani? Kwanza aliwauliza, je, mtaweza kuinywea kikombe ninachokinywa mimi? Tumsifu Yesu. Kiukweli unapookoka, unajua huwa tukihubiriwa kwamba ukiokoka mambo yote ni sawa, na ni kweli mambo yote huwa ni sawa, lakini si sawa vile unavyofikiria. Tumsifu Yesu. Kwamba ukiamka ukishika njia ukitembea utaokota pesa wewe ununue gari unalotaka. Ni mpaka uombe, halafu Mungu akubali hayo maombi, halafu ufanye kazi kwa bidii. Tumsifu Yesu. Sasa wengi wakawa wanafikiria kwamba wokovu ni rahisi. Ndio hao Wazebedayo wakataka kwamba waweze kurithi ufalme wa Mungu kiulaini, bila kung'ang'ania wala bila kufanya nini, kutolea jasho. Ndipo Yesu akauliza, kwanza mtaweza kunywea kikombe mtakachokinywea mimi? Alikuwa anajaribu kuambia nini? Ndani ya wokovu kwanza kuna mateso na taabu. Ifike mahali mpaka upenye ule mlango mwembamba, umepitia mengi, utakumbana na magonjwa mengi, lakini kwa kumtumainia Yesu utaweza kusimama. Kuna kipindi utapitia ukose kazi. Kuna kipindi mimi nilipitia, chini niwaambie ukweli, nilipiga wiki na kunywa uji tu peke yake, uji. Na hii familia yangu unayoiona hii, usifikirie tunaongea matani. Kwa sababu gani? Hakuna ile pesa ya unga, lakini tulibaki tukimtumainia Mungu kwamba iko siku tutafunguliwa njia, na kweli njia zikaja zikafunguka. Maana mimi kama hii mnavyoniona, nimalize kama wiki mbili ama wiki tatu ama hata mwezi bila simu kulia, njoo ufanye kibarua, unafikiri huwa ni nini kinachotendeka pale nyumbani? Tumsifu Yesu. Sasa lakini bado Yesu ni Bwana. Lakini kwa wale ambao hawatambui kwamba hiyo inaweza kuwa jaribu, wengine wafika mahali wakamwasi Mungu kwa sababu ya kukosa chakula cha kukula kwa siku. Tumsifu Yesu. Tumsifu Bwana Yesu. Lakini amini usiamini, unapokuwa mvumilivu katika lolote unayopitia, Mungu anasema hatawahi mwacha mwenye haki, bali iko siku utasimama na utaona miujiza. Tumsifu Bwana Yesu. Kuna siku niliwahi shuhudia hapa, nilikuwa hakuna kitu kabisa ndani ya nyumba, simu ikalia kwa jirani, nenda kufungue mlango hapo, Sema najua nimeacha ilikuwa zimeenda, kuna mboga hapo sije kaharibika. Mama kaenda akafungua, alikuwa anaangalia alikuwa kuna nyama. Tumsifu Yesu. Haya. Sasa tufanya nini? Bado tunagongana vichwa sasa, hii nyama italiwa na nini? Napiga hesabu pale kwa duka, nilienda kukopa tayari juzi, nikirudi tena ataniona huyu mbona amekuwa mbaomba. Nikasema wacha tu, tumepata mboga, wacha hata sima itakuja. Uamini usiamini, kuna mzee jirani yetu alikuja na kikwetu cha mahindi kama kilo 20. Akasema hii mimi nilibarikiwa kanisani, yeye ni mchungaji, lakini pale ndani niko nayo mengi sana, kwa hivyo wacha nami nikubariki. Yesu ametenda hajatenda? Yeye ingelikuwa nienda kuiba, si ningemwabisha Kristo. Sasa unapaswa kuwa mvumilivu katika yote. Ndani ya wokovu kuna majaribu mengi yatainuka. Inaweza kufika mahali wewe mama umeokoka, lakini Bwana hajaokoka. Ukamwona Bwana na njia nyingi sana, ukafika mahali ukatamani kumwacha, lakini kumbe ni kikombe chako unywe. Akuangalie, je, utasimama na mumeo kwa kumwombea mumeo kwa Kristo ili aweze kumwondoa hapo, ama utamtoroka? Tumsifu Yesu. Kwa hivyo Yesu ananena na wanadamu kupitia mambo mengi. Zamani alikuwa akinena kwa kutumia manabii, lakini sasa Yesu ananena hata kwa, anaweza nena na wewe hata kupitia magonjwa. Ukapigwa na ugonjwa ambapo ukashangaa huu ugonjwa ni namna gani, lakini kumbe Yesu ana jambo ananena na wewe. Aidha anataka kurejesha katika njia iliyonyooka, ama anataka kuonyesha wengine kwamba hata ukiwa katika hali hii bado ukimtumainia Mungu unaweza ukasimama. Tumsifu Yesu. Sasa watoto wa Zebedayo wakataka kuruka hayo yote. Yesu alitukanwa, Yesu alipigwa mpaka makofi, na mwishowe alichapwa kichapo ambacho sisi tulio hapa leo tukapitia kichapo kama hicho, naweza sema wacha huyu Yesu kama hali ni hii, wacha akae mbali na mimi. Maana kama wewe unaweza uma asubuhi, jioni uko mbio chemist, imani yako inafika mahali inakuondoa kwamba Yesu anaweza. Umeumwa asubuhi, umeamka kichwa kinauma, jioni uko mbio chemist, kesho uko mbio kwa daktari. Na hapa tunafundishana kwamba Yesu anaweza, lakini kwa sababu wewe huamini hiyo, na si kwamba huamini, kwa sababu zile kona kona zako unazozifanya, hata ukimwambia Bwana niponye, hakuponyi. Kwa sababu maandiko yanasemaje? Maombi ya mwenye dhambi mbele za Mungu ni kelele. Wewe umejinajisi, halafu unapiga magoti, Bwana niponye, anaona huyu anaomba nini, anakucheki tu. Lakini ukiwa mtiifu na mnyenyekevu mbele za Bwana, hakika Mungu anasikia maombi. Eliya aliomba na mvua ikakaa miaka ngapi? 3 na nusu. Mamiungu ya Baali, wale manabii wao waliomba masaa karibu yote moto wake, lakini wapi? Lakini kwa sababu Elisha alikuwa ni mtakatifu, alipoomba, ni Eliya ama ni Elisha? Eliya alipoomba dakika tu moto kawaka na Mungu akajulikana kwamba yupo. Tumsifu Yesu. Hakika tunapaswa kweli kuendana na jinsi Yesu anavyotaka, na Mungu atatenda makuu ndani yetu katika sehemu tunazoishi na hata katika sehemu za makazi. Tumsifu Yesu. Nimesema nilikuwa na kibarua hiyo wiki iliyopita, nilikuwa na watu tofauti tofauti ambao hata wengi walikuwa siwajui, tulijuana hapo. Kuna watu wapendwa wana makufuru. Yaani kulianguka mjadala hapo. Mwingine akasema, yaani hivi wewe kwa akili yako unafikiri Yesu atarudi? Kile kichapo alichokula ungekuwa ni wewe unafikiri atarudi? Yaani anaongea kufuru kiasi ya kwamba nibidi nikafika mahali nikasema acha nifundishe kunyamaza, maana ningezidi hapo ningefika mahali nikajipata katika hali ya unajisi. Maana acha nikwambiane tu kweli, maandiko yanasema nduguyo anapokukosea unapaswa kumwambia wewe, akikataa muendee na wawili, na akikataa tena kukusamehe muendee na watatu, na akikataa katika hao watatu unaambiwa sasa umwache, maana huyo sio nduguyo tena. Ikiwa kuna mtu haamini Biblia anasema hii Biblia ni storybook, sasa wewe utamfundisha mueleweshe nini? Najaribu kuambia kwamba maandiko anasema, maandiko gani wewe? Biblia si andiko la mzungu hii. Nikasema kweli watu wengi wamejaa kufuru. Na ni mtu ukimwangalia ni mtu na akili zake, namwambia wewe hivi unaongea hayo. Hapa juu tulipo unafikiri huwa naye kushikilia mpaka usiponyoka hapo chini unafikiri ni nani? Anasema wewe unaongea nini wewe? Mimi nimeng'ata miguu yangu hapo nafikiri nitaanguka.
Katika mahali nikanyamaza, nikasema sasa wacha Mungu atende kazi yake. Kuna watu wapendwa wanaongea makufuru, lakini wacheni tumwachie Bwana, atazidi kutenda mwenyewe. Haleluya. Sasa tuendelee na hilo andiko. Tuendelee na hilo andiko hilo la 20 hiyo tulikuwa tunafika mstari wa ngapi?
23. 24. Na wale 10 waliposikia
Wale 10 waliposikia
waliwakasirikia wale ndugu wawili.
waliwakasirikia wale ndugu wawili.
Lakini Yesu akawaita.
Lakini Yesu akawaita akasema,
akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa
mwajua kwamba wakuu wa mataifa watawala kwa nguvu,
huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha,
na wakubwa wao watumikisha.
Lakini haitakuwa hivyo kwenu,
Lakini haitakuwa hivyo kwenu,
bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu
bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu.
na awe mtumishi wenu, Na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu
Na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu.
na awe mtumwa wenu, Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa,
Kama vile mwana wa Adamu alivyokuja hakutumikiwa, asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika,
asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika, na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Na kutoa nafsi yake iwe fidia kwa wengi. Tumsifu Yesu. Yaani Yesu alikuwa anajaribu kutupa mifano mingi. Yaani unaposoma maandiko inafika mahali kweli najiona kweli mimi, yaani hata hii inayojiita kwamba yaani mimi ni mwokovu bado. Kwa sababu gani? Hivi tunavyoongea, wao wanaojiita viongozi katika makusanyiko ya Bwana, yaani wamejinua kiasi ya kwamba wamekaa kama Mungu, wakati Yesu mwenyewe tunajua ndio Mungu. Lakini hapa anawaambia wana wa Zebedayo na wanafunzi wote kwamba wewe utakapotaka kuwa mkubwa, basi kwanza nuanze kuwa mnyenyekevu, yaani uwe chini kati ya wale unaojiona ni wakubwa, na uwe mtumishi unayetumikia, si kutumikiwa. Tumsifu Yesu. Hivi tunavyoongea kuna watu wamejipa vyeo vikubwa sana, na akiingia kama hapa, kwanza ni msimame nyote, alafu hivi vitu kama hivi tunavyoangalia sisi, yeye hakalii, anataka ile sofa kubwa, alafu kuna ile red carpet. Kama hii madhabahu ilikuwa imepigwa red carpet hii. Yaani yeye amejiona special sana. Akitoka hapo kwanza hapa kuna jichupa la mineral hapa juu. Akishahubiri mstari mmoja anapiga kitu. Tumsifu Bwana Yesu. Yaani amejinua kiasi ya kwamba yaani anaona kama yaani yeye sijui ametoka mbinguni ama ni nini, lakini Yesu hapa anatufundisha kwamba unatapaswa kuwa mnyenyekevu na uwe mwenye kutumikia. Yaani kutumikia ni kwamba inafika mahali wewe ni mchungaji ama wewe ni kiongozi katika kikundi fulani. Sasa inafika mahali unaona huyu anahitaji msaada, wacha kupitia kile Bwana amenipa niweze kumuinua nacho. Tumsifu Yesu, ama nimsaidie. Ndio naona kanisa la kwanza la mitume ilifika mahali kuwa wanauza mpaka walivyokuwa navyo, wanagawia wanao mahitaji. Paulo anasema kwa nini mimi na Barnaba ndo hatustahili kula ya madhabahuni? La hasha, tunastahili, lakini yao wakawa wafanyi hayo, bali wakawa wanafanya kwamba ikifika mahali wamekuja kuhubiri Injili, badala ya kwamba wao wapewe, wao ndio wanapeana. Kwa sababu gani? Walijaribu kufanana na Yesu jinsi alivyofanya akiwa katika ulimwenguni. Tumsifu Yesu. Tumsifu Bwana Yesu. Usije ukanielewa vibaya, ukafikiria ukasema mbona naongea hivi? Wachungaji ni watumishi wa mpako mafuta na wana haki zao na wanastahili kupata wanachostahili. Sija kukataza hata hivi leo, ukiwa na uwezo mnunulie mtumishi wetu gari, maana ni maombi yake kwamba tunapokuwa na paki hiyo na ile kiwanja mtu atakayenunua hapa naye anapaki kwa sababu ina heshima yake. Tumsifu Yesu. Sija kukataza mimi wala usije ukasema huyu anafanya yafanye hayo. Tumsifu Yesu. Lakini Yesu alikuwa anajaribu kutufundisha kwamba tunapaswa kuwa watu tulioshuka chini. Kushuka ni kwamba inafika mahali kwa cheo ulicho nacho, lakini unafanya mambo ambayo unaweza ukafikiria hayapaswi, lakini unafanya kwa sababu gani? Ya ajili ya Kristo. Maana Kristo mwenyewe ndivyo anavyotaka. Haleluya. Na kwa kufanya hivyo, nataka nikwambie Mungu anafurahi mahali alipo, na kweli akasema huyu ananiiga. Tumsifu Yesu. Unajua mzazi anapoona mtoto wake anakuwa akiwa kadogo, akianza kuongea jinsi kanavyocheza cheza, huwa anamtazama, anaangalia huyu je, ana tabia za nani? Nafikiria utasikia wakati mama anasema mwangalie jibichwa kama la babake. Tumsifu Bwana Yesu. Mwangalie tabia si kama za nani. Kwa sababu gani? Mtoto wa nyoka huwa ni nyoka. Sasa sisi ni watoto wa Yesu, situkue kama Yesu basi, ama vipi? Ni sawa? Tumsifu Bwana Yesu. Twende katika andiko lingine. Na maandiko mengi lakini mengine ndio sitasoma. Twende katika kitabu cha Yohana 13 kuanzia 1. Sasa hapo ndipo pana mfano mwingine ambao Yesu alijaribu kueleza wale wote waliokuwa hapo. Yohana 13.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 13 mstari wa kwanza. Nasoma.
Yeah.
Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu
Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu
hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye alimwendea watu wake katika ulimwengu,
hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye aliwaendea watu wake katika ulimwengu,
aliwapenda upeo.
aliwapenda upeo.
Mstari wa pili.
Yeah.
Hata wakati wa chakula cha jioni,
Hata wakati wa chakula cha jioni,
naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda
naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda Iskarioti mwana wa Simioni Iskarioti moyo wa kumsaliti.
mwana wa Simioni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Mstari wa tatu. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake,
Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake,
na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu.
na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu.
Mstari wa nne. Aliondoka chakulani,
Aliondoka chakulani,
akakwea kando, akaweka kando mavazi yake,
akakwea kando, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa, akajifunga kiunoni.
akatwaa kitambaa, akajifunga kiunoni. Mstari wa tano. Kisha akatia
Kisha akatia maji katika bakuli,
maji katika bakuli, akaanza kutawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
akaanza kutawada wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Mstari wa sita. Akamfikia Simioni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Akamfikia Simioni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawada miguu?
Mstari wa saba. Yesu akajibu
Yesu akamjibu, twende wa saba. Yesu akamjibu akamwambia,
akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa,
nilifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
lakini utalifahamu baadaye. Mstari wa nane. Petro akamwambia, wewe hunitawadhi miguu kamwe?
Petro akamwambia, wewe unitawadi miguu kamwe?
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha
Yesu akamwambia, kama nisipokutawada huna shirika nami.
huna shirika nami. Mstari wa tisa.
Piga pause hapo. Tumsifu Yesu. Hapa fundisho hili Yesu alilojaribu kutuonyesha ama kuwafanyia wanafunzi wake ya kuwatawada miguu. Tumsifu Yesu. Unajua ndio hadi mpaka leo wale ndugu zetu wanapoenda kuswali ama kumwomba yule Mungu wao, wao wanatawada miguu. Tumsifu Yesu. Na mara nyingi hutumia andiko kama hili kwamba Yesu aliwatawada miguu wanafunzi wake, mbona nyinyi kama mnaenda kuomba ama mnaingia kanisani mtawade miguu? Tumsifu Yesu. Lakini Yesu alikuwa hamaanishi miguu hii, tumsifu Yesu, bali alikuwa anajaribu kuwapa mfano ama kuonyesha kwamba mimi nilikuwa pamoja nanyi na sasa wakati wangu wa kwamba niondoke katika hii dunia umefika ama umewadia. Sasa akataka kuambia kwamba haya anayoyafanya mimi ama haya niliyoyafanya mimi, unajua mguu katika mwili wa mwanadamu uko chini. Tumsifu Yesu. Yaani mguu wa mwanadamu ndicho kiungo ambacho uko chini. Sasa akawa anajaribu kuonyesha kwamba Mimi nitakapoondoka mahali hapa ama katika dunia hii, sasa mkaweze kuwafanyieni haya, yani kuwatendea mema wale walio chini. Tumsifu Yesu. Yaani wale walio chini ama wadogo walio chini, hususani alikuwa anaongelea wale walio wadogo katika imani. Tumsifu Yesu. Mtu ameokoka leo hajajua hata kufungua Biblia. Mimi nilipokuja walikuwa mkono na mtumishi Ngoro hapa, nilikuwa nasikia watu fungua Mathayo 6. Sasa kama hii Biblia hata sijui Mathayo 6 inapatikana wapi. Yaani na chakula mpaka nafika mahali inabidi nitulie nisikie bwana naisoma. Maana hata sijui kufungua Biblia, lakini ashukuriwe Bwana, hivi leo naniona mimi nahubiri kwa sababu niliweza kushikwa na nini? Kushikwa mkono na wale waliotangulia. Tumsifu Yesu. Tumsifu Bwana Yesu. Nilikuwa nikishangaa mtu kama Jackson, mtoto mdogo hapa anahubiri, nashangaa huyu kijana vipi? Mbona yani nafika mahali anafanya vitu ambavyo mimi siwezi. Lakini nikasema ipo siku nami nitaweza. Sasa kumwosha mtu mguu ni kwamba alikuwa anawaambia watendee mema wale walio wadogo. Tumsifu Yesu. Ninakuja pale pale, nimesema sio dhambi kumpa zawadi mchungaji wako kitu kikubwa. Unajua kuna watu wanunulia wachungaji gari, nyumba, lakini kuna watu hapo kwenye shirika hata kutoka katika kusanyiko hajua tunakula nini. Baada ya kusaidia mtu kama huyo, anaenda anamnunulia mtu gari la milioni kama 40, akiamini katika imani yake kwamba kufanya hivyo anabarikiwa zaidi. Lakini Yesu yuko vice versa. Unapomsaidia yule aliye chini kwa shida aliyo nayo na kuweka kufika mahali moyoni mwake ashukuru, leo singelala, ningelala njaa, lakini kwa sababu ya ndugu fulani namshukuru, baraka zinamiminika kwako. Lakini hiyo iko vice versa. Mataifa hivi leo, si tunaenda katika kipindi cha siasa, kuna watu watawakimbilia wale wanaitwa vigogo wa vyama, anaenda kumhonga kigogo wa chama fulani, sitaki kutaja jina la mtu, kwa sababu apate ile inaitwa favor, kwa ajili akafanya nini, akaweze kupata ile wanaita baraka. Tumsifu Yesu. Tushasikia kwamba jamii fulani wamempa baraka mtu fulani. Sasa kwa Yesu hakuna kitu kama hiyo. Yaani Yesu anabariki yule aliye tayari, yaani matendo yako je, yanastahili kubarikiwa? Tumsifu Yesu. Lakini mataifa wanahuwa wanaenda vice versa, anakuja na kuhonga wewe na kupiga kama milioni 1. Sitasikia wakati wa kura za nini, kura za vyama, nafika mahali wanachama wameamua ni Helena, lakini kwa sababu mimi nilitangulia kwa mwenye chama nikampiga milioni 2, hiyo tikiti upewe wewe na kuamini. Tumsifu Yesu. Nafika mahali anaona huyu ni Helena ameonewa, anaenda ile ni independent. Kwa sababu gani? Ameangalia watu wananipenda, lakini sababu mimi sina kitu, mwenye chama amenipa. Sasa kwa Yesu hakuna kitu kama hiyo. Tumsifu Yesu. Tumsifu Bwana Yesu. Sasa Yesu akawa anatuonyesha mfano kwamba tukawewe watu wa kuwasaidia walio chini na kuwainua. Isifike mahali unaona huyu anahitaji, lakini wewe unaona hauoni. Katika mahali wanafunzi wakawa wakataza watoto wadogo kwenda kumwona Yesu. Yesu akamwambia hapana, msiwazuie, wacheni watoto wadogo waje kwangu. Yesu hakuwa anamaanisha watoto wadogo, alikuwa anamaanisha wale walio chini ama wale wadogo wa imani. Tumsifu Yesu. Wanataka kumuona Yesu mwenye hiyo imani kuu, wanataka wamjue, wewe unawazuia. Kwa sababu gani? Wewe umejua kweli, na hii kuzuia unajua ni nini? Wewe unajua kweli, alafu nafika mahali unatenda mabovu ambayo yule mdogo aliyokoka leo ama aliye mchanga, kwa kuona wewe unamwacha simfikie Yesu kwa sababu umemzuia. Ndicho kile Yesu alikuwa anamaanisha, waacheni watoto wadogo waje kwangu. Yaani yeye ameokoka leo, anahitaji kumfahamu Yesu zaidi, badala ya wewe muinue, wewe unamuua kwa matendo yako maovu. Tumsifu Yesu. Unavaa skati imepasuliwa kutoka hapa mpaka hapa, na Yesu ni Bwana. Kijana unapiga ile inaitwa mlegezo kwa huku mpaka kwa ndani inaonekana hata ni swaga. Swaga gani? Tumsifu Yesu. Alafu pengine ni kijana na miaka karibu 20 hapa ndani ya kanisa, yaani umekomaa mpaka umefika mahali mchungaji anajua kuna kijana ambaye amekomaa, umejua Injili, ukipewa maiki kama hivi kwenye mhadhara unatwanga Injili, lakini unachokitenda ni sicho, kinyume. Unawazuia wale wadogo kumfikia Yesu. Tumsifu Yesu. Sasa nataka tuende katika, nikienda nikimalizia, kwa sababu najua tuna muda mchache, nataka tuende studio.
Sasa ifike saa 7, niko na dakika chache. Tumsifu Yesu. Kuna msemo sana Yesu amekuwa apenda akiutumia, wadogo wadogo wadogo. Moja ni hii niliyowaambia kwamba wacheni watoto wadogo waje kwangu. Tumsifu Yesu. Nitawasomea maandiko ambayo Yesu alitamka mambo kama hayo, alafu mtasoma moja. Tumsifu Yesu. Mtajisomea wenyewe baadaye. Mathayo 18 mstari wa 5, alafu Mathayo 10:42 na Marko 9:42. Ukisoma hayo maandiko, soma moja ndo wasikie.
Mathayo 18
Mstari wa 5.
Mstari wa 5. Nasema, na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu,
Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi.
anipokea mimi. Bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa
Bali atakayemkosesha mmojawapo wadogo hawa waniaminio,
waniaminio, yafaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia,
yafaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia,
na kutoswa katika kilindi cha bahari.
na kutoswa katika kilindi cha bahari. Amina. Tumsifu Yesu. Hayo mengine mtajisomea wenyewe. Yesu alikuwa anajaribu kutuambia nini? Yaani anatoa onyo kwamba yoyote yule atakayejaribu kumzuia ama atakayemtendea uovu huyu aliye mdogo, yaani wewe, Yesu anasema ni heri ufungwe jiwe katika shingo alafu tupo kwenye bahari. Hivi mimi kufungwa jiwe kwenye shingo tena kubwa, alafu nitupe pale baharini, ni nini kitatokea? Si nitakufa tena? Na moyo ni heri sasa. Je, huyo ambaye yeye anawapotosha wadogo, maana kuwazuia ama kuwatendea uovu kwamba wewe uliye gwiji, yaani gwiji ni mtu ambaye amebobea katika neno, unafahamu kwamba hii na hii haifai, lakini hapo wewe unashauri mtoto mdogo, unamwambia kwani yaandikwa wapi? Kusonga nywele zako si dhambi, dhambi ni kusonga marasta. Hivyo huwa anasema wakijifariji, lakini wacheni tuambiane kweli. Hakuna mahali imeandikwa kusonga nywele zako ni dhambi. Hakuna. Tuambiane kule kweli. Yafanye hayo kwa kujifariji wewe ndani ya moyoni mwako, lakini hiyo ujue ni kosa, na ikiwa ni kosa, basi ujue hukumu ya Mungu imesimama pale pale na haitawahi badilika. Maana nishawahi waambia siku moja kwamba Mungu ni dikteta. Dikteta vipi? Anachokisema ukikosa kukifuata, yeye huwa anakuacha, na kumaanisha kwamba yeye anachokisema huwa habadiliki, na mtu ambaye habadiliki huwa amekaa na ule unaitwa msimamo wake. Akishakwambia saa moja wewe ndani ya nyumba, ukishapitisha saa moja utapata mlango umefungwa na hafungui. Tumsifu Yesu. Sasa hivyo ndivyo Mungu yuko. Anapokuambia usiibe, wewe ukiiba ukitazamia kwamba yeye atakusamehe, maana amekwambia yeye ni mwenye wingi wa rehema, unajidanganya. Mungu akishakwambia usiibe na umeiba, yeye hukuacha uendelee kuiba, na mwisho utakachokumbana nacho ni mauti. Kuna kijana kule mtaani tunavyoongea uko mochari, alipatikana iba mabati ya jirani mchana wenyewe, akapigwa na raia mpaka kafika mahala kwa mahututi. Baada ya siku ya pili akafariki. Ndani ya nyumba yake alipatikana yuko na gunia uso na hafugi hata kafaranga kamoja. Nia na madhumuni, akiona kuko jirani anarushia ashike. Sasa maandiko anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Hiyo ikawa sasa ndiyo haki yake aliyoipata. Kwa hivyo Mungu, neno la Mungu limetukataza usifanye hichi. Ukifanya anakuacha kwa sababu umemwacha, yeye naye anakuacha, na mwishowe utakachokukumba sio faida kwako bali ni hasara. Tumsifu Yesu. Tumsifu Bwana Yesu.
Amina.
Twende katika andiko lingine nikienda nikimaliza. Luka Mathayo 25:40 anza 31 mpaka 40. Tu haraka haraka msomaji. Nataka kupata pointi fulani hapo, ndio maana nataka kuanzia 31.
Mathayo 25 mstari wa 40. Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyotendea mmojawapo wa hao
Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyotendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
Amina. Tumsifu Yesu. Hili andiko ukianza mstari wa 31 inasema, Wakati Bwana atakapokuja na malaika wake watakatifu, atawatenganisha wanadamu kama vile mchungaji anavyotenganisha kondoo na mbuzi. Tumsifu Yesu. Na atawaambia wale kondoo, njoni mkono wa kulia, tumsifu Yesu, mliobarikiwa. Haleluya. Nao watamuuliza, kwa nini unatuita wabarikiwa? Akawaambia, ukisoma maandiko vizuri ni kwamba akawaambia kwamba nilikuwa na njaa mkanipa chakula, na nilikuwa na kiu mkanipa kinywaji, nilikuwa uchi mkanivisha mavazi. Wao watamuuliza, ni lini Bwana ulipokuja kwetu ukiwa na njaa tukakupa chakula? Ndipo ukifika hiyo 40 anasema, amini amini, yoyote aliyemtendea aliye mdogo muamini wangu alinitendea mimi. Tumsifu Yesu. Yaani tunaongea nini hivi leo? Wewe ikifika mahali umehubiria mtu ambaye alikuwa hajui Kristo ni nani, na ifike mahali kupitia kumhubiria aokoke, kwa Mungu umetenda kubwa sana. Nilikuwa nilale njaa, lakini kwa sababu ya Roho umeletea kilo 2 ya unga, mimi sikulala njaa. Maandiko yanasema umemtendea Bwana kwa sababu mimi ni muamini wa Bwana. Kwa hivyo umemtendea nani? Bwana. Tumsifu Yesu. Hawa waliotengwa kama mbuzi wakauliza, ni lini Bwana ulipokuja kwangu nikakosa kukupa chakula? Ni wangapi wamefunga milango kwa sababu watoto wa jirani wako nje? Maana yeye amepika pilau ina nyama nyingi, anaona mtoto wa jirani atafanya nini? Atamnyonyora. Tumsifu Yesu. Ni Kiswahili kweli kunyonyora? Sijui. Tumsifu Bwana Yesu. Ni wengi, hata wateule. Anafunga mlango kwa sababu mtoto wa jirani yuko nje anacheza, na mtoto wa jirani amejua kuna karanga katika moyoni mwake, akasema siondoki mpaka nionje, lakini kumbe mahesabu yake yako tofauti na mpikaji. Mpikaji anaona huyu wacha aende zake, mlango unafungwa, yeye akikula. Anasahau kwamba pengine yule mtoto kwao hata alikuwa hakuna namna, ndio maana amekaa pale kwa sababu apate kupata ile riziki ya leo, akiomba ya kesho. Tumsifu Yesu. Sasa wateule, Yesu haya yote aliyafanya tukaweze kuyaona na kushuhudia kwa macho, ili tukaweze kufanya nini? Kurithi ufalme wa Mungu. Nikimalizia andiko la mwisho, twende katika Luka 7:36, anzia twende mpaka nafika 40 hapo. Hiyo ni ninamaliza. Kuna pointi ambayo nataka hapo niongelee. Soma tu haraka haraka.
Luka 7.
Luka 7 anzia 36.
Nasoma kwa uwezo wa Yesu.
Yeah.
Mtu mmoja katika Mafarisayo
Mtu mmoja katika Mafarisayo
alimwalika ale chakula kwake.
alimwalika ale chakula kwake.
Akaingia katika nyumba yake
Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo, akaketi chakulani.
yule Farisayo, akaketi chakulani. 37. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule
Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule alikuwa mwenye dhambi,
aliyekuwa mwenye dhambi alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu.
alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya malimali yenye marihamu.
38. Akasimama nyuma karibu na miguu yake
Akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia,
akilia, akaanza kumdondoshea miguu
akaanza kumdundishia miguuni machozi yake
machozi yake na kuipanguza kwa nywele za kichwa chake,
na kuipangusa kwa nywele za kichwa yake,
akiibusubusu miguu yake
akibusubusu miguu yake na kuipaka ile marhamu.
na kuipaka yale marhamu. 39.
Piga pozi tu hapo, huko wengine watajisomea malize. Tumsifu Yesu. Huyu mwanamke alipofahamu kwamba Yesu yuko katika nyumba ya yule Mfarisayo alikuwa anaitwa Simeoni, na mwanamke huyu ukitaka kujua jina lake utasoma kitabu cha Yohana 12 kuanzia hapo moja, anaitwa Mariamu Magdalena, yule aliyetolewa mapepo wale saba. Ndio mwanamke huyu ambaye alienda kumdondoshea machozi Yesu, na maandiko anasema akamdondoshea machozi miguuni kwake, alafu akampangusa Yesu kutumia nywele zake. Tumsifu Yesu. Yaani kama kuna kitu cha thamani mwanamke anachothamini ni nywele zake. Ni urongo?
Acheni sasa hivi nyinyi ambao mmeacha marembo mnaweza tembea tu. Lakini tunaongea general kwa wale mtu anaitwa mwanamke. Ametoka saluni leo. Amegharamika sio elfu ngapi. Alafu ati nywele yake uende uichezee. Yuko tayari kupiga hata ubao. Tumsifu Yesu. Ndio maana kama analala ama anapika anavaa ile kofia. Ukinyesha mvua anahakikisha amevaa kofia ambayo hata akinyeshewa hazitaguswa na maji. Sasa hakuna kitu chenye thamani mwa mwanamke kama nywele. Lakini huyu mama mbali na kuwa aliona nywele ina thamani kubwa, alizitumia kumpangusia Yesu miguu. Mguu ndio ulio chini katika kiungo cha mwanadamu. Mbona hakumdondoshea kwenye kichwa? Alimdondoshea wapi? Miguuni. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo ukisoma ile andiko mpaka chini, Yesu akamjibu yule mwana, yule Simeoni akaanza kunungunika. Kweli mtu huyu angelikuwa nabii angefahamu hayo anayofanya huyu mwanamke. Yesu akafahamu hayo, akamwambia, nilivyoingia kwako wewe hakunipa hata maji ya kunawa, lakini mwanamke huyu amenifanya nini? Amenipangusa machozi na nywele yake ya thamani inanukia hadi ile hakuna. Tumsifu Yesu. Akamwambia amefanya kilicho bora kuliko wewe. Yaani akawa anamfundisha nini? Kwa sababu yule jamaa aliona ile karanga yake aliyoandaa kwa ajili ya Yesu, Yesu ataona kwa sababu nimekula karanga tamu, wacha sasa nimbariki. Lakini Yesu akamwambia sio namna hiyo, mimi nambariki huyu mwanamke, na kwa kufanya hivyo yule mama alisamehewa dhambi. Maandiko yanasema alisamehewa dhambi. Kwa hiyo unaweza nunua gari ya milioni 10 ama nyumba ya watu kama milioni 100 ukamnunulia mchungaji kwa ajili ya kumpa zawadi, lakini ukashindwa na yule ambaye ametoa shilingi 50 kwa ajili ya maskini, alikuwa analala njaa, akapate kilo 1 ya unga na akabarikiwa zaidi. Tumsifu Yesu. Ndio maana maandiko ukisoma katika Luka inasema 15 katika ile historia ya mtoto mpotofu, ni heri mwenye dhambi mmoja anayookoka kuliko 99 wasiotubu. Yaani Yesu anamaanisha nini? Sina haja na wale walio takatifu, mimi nataka wale waovu, wale ambao ni wanadhambi ndio niweze kufanya nini? Kuokoa. Simsimame kwa miguu yenu.